Leo nimekuletea video ambayo inahusu currency pair nzuri za kuweza kuzitrade. Kumbuka hizi currency pair zipo za aina nyingi. Sasa leo nitakuonyesha currency pair nzuri ambazo unatakiwa kuweza kuzizingatia ili kuweza kujua market movement yake iko vipi na ziko fresh. Sasa ya kwanza ni Euro USD. Hii ni currency pair nzuri sana ambayo unaweza ukaitrade na ikakupatia profit nzuri. Kwa hiyo katika plani yako unaweza ukaichagua hii Euro USD. Lakini pia hii Euro USD inafanya kazi vizuri zaidi pale endapo London session inapokuwa inaungana na New York session, kwa sababu kunakuwa kuna high trading volume. Kwa hiyo kama uta trade wakati huo hii Euro USD utapata matokeo ambayo ni mazuri. Pia kuna hii GBP USD, Great British Pound dhidi ya US dollar, nayo ni currency pair nzuri ambayo unatakiwa uweze kuinote kwenye plani yako. Hakikisha unaifanyia uchambuzi wa kina au unaiangalia kila siku movement yake kwenye chati iko vipi, kwa sababu pia hii ina tight spread na session nzuri au muda mzuri wa kuweza kuitrade hii GBP USD ni endapo London session inapokuwa inaungana na New York session. Sababu ni panakuwa pana high volume, high trading volume. Ukizingatia hii Great British Pound ni pound ya Uingereza, London ina favor na US dollar ni Marekani, New York. Kwa hiyo wakati huo kunakuwa kuna high trading volume, activity nyingi za Uingereza pamoja na Marekani au Europe kiujumla zinakuwa zina chukua nafasi pamoja na Amerika. Kwa hiyo ni pia nzuri. Pia nyingine ni Australian dollar dhidi ya US dollar. Pia hii ni pia nzuri ya kuweza kuitrade kwa sababu pia ina tight spread, speed yake ni ndogo, alafu pia ina high volatility, volatility yake pia iko vizuri, pia market movement nayo iko vizuri, inatembea. Kwa hiyo AUD USD iweke kwenye plani zako, iko vizuri. Session nzuri ya kuweza kuitrade AUD USD, unaweza kutrade katika hii Tokyo session inapokuwa inaungana na Sydney session. Lakini kumbuka hizi ni major currency pair, kwa hiyo zinakuwa zinaenda katika session yote, ziko vizuri, kwa hiyo unaweza kuzizingatia hizi. Alafu kuna nyingine ni USD JPY. Hii USD JPY, United States dollar dhidi ya Japanese yen, nao ni pair nzuri kuweza kuitrade. Ni pair nzuri kuweza kuitrade. Ina tight spread, speed yake ni ndogo, alafu pia inafanya vizuri zaidi katika endapo London session inapokuwa inaungana na New York session. Kwa hiyo London session inapoungana na New York session kunakuwa kuna fursa nyingi za kuweza kuzitrade hizi major currency pair. Kwa hiyo lizingatie hilo. Uzuri wa hizi currency pair ambayo nimekuletea, unaweza kuzitrade kwenye session yoyote. Pia nyingine ni Great British Pound dhidi ya US dollar. Hii nayo ni currency pair nzuri ya kuweza kuitrade. Kwa hiyo unaweza ukaichagua hii ukaiweka kwenye plan zako. Alafu kwa nini nimekuletea hii video? Nimekuletea hii video, chagua currency pair tano tu ndizo ambazo utakuwa unacheza nazo. Pia muda mzuri wa kuweza kuitrade hii GBP JPY ni London, kwenye London session. London session ikiungana na New York session pamoja na Tokyo session unaweza ukatrade GBP JPY. Lakini kwa uzoefu wangu mimi hizi major currency pair zinafanya vizuri zaidi kwa time ya mchana, maana kuanzia muda wa saa 4 tunapokuwa tunaitafuta London session huwa zinafanya vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukalizingatia na uka maximize.